Majumuisho ya ziara yetu ambayo tulianzia jana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022 na leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tumemaliza ziara katika kutembelea mradi ya Ahueni ya Uviko 19. Mradi huu ambao kwa Pemba unajenga matangi ambayo matano, kati ya matangi hayo matano, manne yako juu ya mnara na moja liko chini juu ya ardhi, lakini pia kuna chimba visima 27 ambavyo vimo katika sehemu tofauti tofauti katika mikoa yote miwili, mkoa wa Kaskazini pamoja na Kusini Pemba. Lakini pia baadaye kutakuja kuwa na ulazwaji wa mabomba ili kuweza kutengeneza network kutoka kwenye matangi mpaka kwenye jamii, sehemu zile ambazo bado hazina network, lakini pia kutakuwa na ubadilishaji wa mabomba katika sehemu mbalimbali. Katika ziara yetu hii ya jana ambayo ilianza jana, tuliweza kutembelea mradi huu katika sehemu zile ambazo zimeshaanza ujenzi wa matangi, ambayo matangi yote matano takriban yameanza ujenzi, lakini pia tumeweza kutembelea sehemu ambazo kwa sasa hivi visima vimeanza kujengwa ambavyo tayari vimeshaanza kuchimbwa. Jana safari yetu ilianzia katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Asubuhi baada ya kutoka airport moja kwa moja tulianza kutembelea katika sehemu ambayo kuna ujenzi wa tangi la Shumba mjini. Baadaye tukaenda katika sehemu ambayo mwanzoni kulikuwa kumeanza ujenzi wa tangi la Makangale au tunasema mradi wa Makangale, lakini kwa bahati mbaya ile site pale ikaleta complication. Kwa hiyo alhamdulillah naweza nikasema kwamba tayari wananchi kwa ushirikiano wa wizara pamoja na wananchi tumeshaweza kupata pia site mpya ambayo site hii itakuwa ipo katika na maeneo ya Limani Kipange na katika ule ule mradi wa Makangale. Na baada ya hapo tukaenda tukatembelea visima ambavyo vimechimbwa katika ambavyo vitaenda kujaza maji katika lile tangi la mradi wa Makangale. Visima hivi vipo viwili, kimoja kipo Dodea Msuka na chingine kiko Chanjaani Msuka. Na baadaye tukaenda pia kupata nafasi pia kwenda kutembelea sehemu ambayo tayari gari la kuchimba visima limeshawekwa kwa ajili ya kwenda kuchimba kisima chingine ambacho ni cha mradi ule ule wa Makangale. Na kisima hichi kipo Saninga, hichi kitakuwepo pale na kisha kutokea jana mpaka leo taarifa ambazo tunazo sasa hivi ni kwamba kile kisima tayari kimeshachimbwa na wameshafikia mita 20 katika uchimbaji wa kisima kile. Kwa ujumla, baadaye tena katika mkoa wa Kaskazini tukaenda pia kuangalia kwenye maintenance ya tangi la Raha, ambapo pale awali palikuwa na tangi la fiber na tangi lile likawa limemalizika muda wake, likawa halifanyi tena kazi, haliwezi tena kuhifadhi maji. Kwa hiyo katika mradi huu wa Ahueni ya Uviko tumeweza pia kulitekeleza hilo. Tumeweza kununua material ambayo ni fibers material, itakuja iko njiani, iko kwenye meli sasa hivi ninavyozungumza, kwenye bahari inaelea, inaelekea katika kisiwa cha Pemba ili tuweze kwenda kujaza pale ile material kwenda kufungwa katika ule mnara ambao ulikuwa umechukua lile tangi la zamani liloharibika. Na tumeshuhudia kwamba lile tangi la zamani ambalo lilikuwa limeharibika tayari limeshateremshwa, na naweza nikasema kwamba formwork tayari imeshatayarishwa kwa ajili ya kuja kupokea lile tangi jingine ambalo tunategemea litaweza kufika mpaka kisiwa cha Pemba katikati ya mwezi huu wa 7.